Si kwa majina, mimi naitwa Padre Kazikunema, ni paroko wa parokia Watakatifu Wote Nzuguni. Poleni sana familia, pole viongozi kuanzia ngazi ya juu na wale wote ambao tumeguswa na msiba huu. Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Mama yetu apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Mimi naitwa Padre Sami Wafula, ni mkurugenzi wa shule ya Ignatius Pre and Primary School, na pia ninahudumu katika parokia hii, na yote ambayo Padri Mutambo amezungumza ni kwamba tutammisi mama sana, lakini yote ya yote tunawapa pole familia, tunawapa pole Bunge la Tanzania na Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania kwa kutokewa na mpendwa wao. Raha ya milele umpe e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Padre Msofe kutoka Don Bosco Technical Training College Dodoma. Jenista tumeweza kumfahamu toka mwaka 2018 akiwa kwenye wizara ile ya ajira, kazi, ulemavu na mambo kama hayo, wakati tunaanza mradi ule wa kuwasaidia vijana wa Kitanzania kupata elimu ya bure, akiwa na msaidizi wake Mavunde, na ule mradi mpaka leo unaendelea, na hapo ndipo tulipomfahamu huyu mama. Lakini anapoondoka leo ni vizuri tukasema neno moja: maisha ni mafupi sana. Duniani binadamu anaishi miaka mingi ni sasa na siku 25,000 sana miaka 70, 25 na 200 kama sijasahau, ni sasa na masaa kama 614,400, ni sasa na dakika milioni 11, na ni sawasawa na sekunde bilioni 32. Hakuna haja ya kujivuna duniani, maisha ni mafupi. Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Nilimfahamu Mheshimiwa Jenista Mhagama kupitia mwanaye mkubwa Victor ambaye tulisoma naye kidato cha 5 na cha 6 katika seminari ya Mtakatifu Petro Morogoro. Na basi alikuwa mgeni rasmi wakati tunahitimu, lakini masomo ya upadri nilisoma seminari ya Peramiho, jimbo ambalo ameliongoza kwa muda mrefu, na basi Victor aliniunganisha tukaweza kufahamiana. Basi baba paroko ameeleza mema yake, Mungu ahesabu na yampokee katika makao yake. Pole Victor, pole wanafamilia na wote kwa ujumla. Raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Naitwa Padre Africanus Kimario na ni kaimu paroko katika parokia hii. Naomba nianze na nukuu hii. Aliyekuwa Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi aliwahi kusema maneno haya, nami naomba niyanukuu kama yeye alivyoyanukuu kuwa maisha ya mwanadamu ni hadithi tu. Maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Na akaendelea kusema, basi e ndugu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Baada ya kumfahamu mama ambaye alikuwa anasali katika parokia hii, lakini pia rafiki wa familia yake kwa muda sasa, naweza kusema yeye amekuwa hadithi nzuri, na naamini amekuwa si hadithi nzuri tu hapa duniani, bali hata kwa Mungu wake muumba wetu sote. Yako mengi sana aliyoyafanya, tumeyasikia katika mahubiri ya Baba Paroko, Na hayo ndio yanayonifanya niseme kwamba mama amekuwa hadithi hiyo nzuri. Moyo wake wa unyenyekevu, ukarimu wake, hofu na upendo kwa Mwenyezi Mungu, upendo wa dhati, si Mkristo wa jina tu, juhudi zake na moyo wake wa majitoleo kanisani, serikalini na kwa namna ya pekee katika familia yake. Mwenyezi Mungu atujalie nasi moyo kama huo wake kuwa hadithi nzuri kwa watakaoisoma, watakaosimuliwa. Mama Jenista, hongera kwa kumaliza mwendo. Pongezi nyingi mama kwa kuilinda imani. Pongezi nyingi sana mama kwa juhudi na majitoleo yako. Mwenyezi Mungu huyu uliyempenda, Mwenyezi Mungu huyu uliyempenda sana akupokee kwake. Yesu Kristo huyu uliyempenda sana akuvike taji la uzima wa milele mbinguni.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Mimi naitwa Father Nguruwe, wengine wanifahamu kama Father Kitimoto. Mimi ninafanya utume au ninafanya kazi Sudani ya Kusini na nimefika kwa ajili ya likizo. Hii wiki nafikiri kwa siku ya Jumatano nilikuwa nimeshika simu, vidole vyangu vilikuwa vinaniambia nimpigie simu dada yangu, nikasita. Na siku ya Alhamisi nikasita, lakini usiku nikajaribu kupiga simu ikawa inaita, na siku iliyofuata nikapata taarifa ile ya msiba. Nilisikia vibaya sana. Nikutana naye mara ya mwisho mwaka jana mwezi wa pili, baada ya kupata uhamisho, nilimwalika kuja hapa kwa ajili ya sherehe ya kuniaga na alikuja. Aliniambia vitu viwili, nafikiri wenzangu wanakumbuka. Aliniuliza, kaka yangu Nguruwe, huko unakokwenda kuna chakula? Sasa kuna padri mmoja ambaye alikaa kule kipindi kirefu, akasema chakula kipo. Basi akasema nimekuletea hiki kiskani kidogo tu kikusaidie kufanya kazi kule. Tamkumbuka dada yangu sana. Kama alivyosema paroko, alikuwa mnyenyekevu, mnyenyekevu na mtu wa kawaida. Na fikiri kubwa tulilolifanya leo tumemsindikiza, na nimalize kwa kusema wanadamu hatuna budi kumshukuru Mungu pale anapotupa, pale anapochukua chake, kama inavyokuwa wakati anapotupa. Ni ngumu, lakini tukiweza kufanya hivyo tunapokea mazito kwa imani, na mambo yakipokewa kwa imani yanaleta uvumilivu na amani. Raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
pumzike kwa amani.
Amina.
Makiwa wanafamilia na makiwani sisi sote.